Ndugu wa Tanzania wenzangu, hususan wana CCM, napenda kuwajulisha kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 ambayo ni siku ya Jumanne, nitakuwa mjini Dodoma kuchukua fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na wengine wanaweza kusema mbona hilo zoezi la kumpata mgombea kupitia CCM lilikwisha kukamilika? Naomba nirudie kusisitiza kwamba mimi ninachokwenda kufanya ni kutimiza takwa la kikatiba la Chama cha Mapinduzi ambalo linaagiza wanaotaka kugombea nafasi ya urais kupitia CCM, kile kifungu cha 102 na 104, wanakwenda kuchukua fomu na wanaingia katika mchujo. Zoezi hilo halijafanyika. Kile kilichofanyika Januari, kama nilivyosema mara nyingi, ni kinyume cha katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiki ninachokwenda kufanya sasa ni kufata katiba yetu ya chama na hata katiba ya nchi vinaagiza nini kuhusu anayetaka kugombea nafasi hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wana CCM wanaotaka kugombea nafasi hiyo hususan ya urais wa nchi, basi na wao wajitokeze ili tuweze kuimarisha na kudumisha demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lengo langu ni jema na lengo hili litasaidia sio tu kukiimarisha chama bali litasaidia pia kuimarisha demokrasia katika nchi. Naomba wana CCM wajitokeze hiyo tarehe 1 ili kuniunga mkono na hata wakipenda kunisindikiza katika zoezi la kuchukua fomu. Nawatakia kila laheri wale wagombea wengine wanaogombea kwenye nafasi za ubunge na hata nafasi za udiwani.
Siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi Wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. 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 Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Hicho lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.